Nadhani uwekezaji wa kwanza muhimu kuliko wote ni sisi wenyewe kujitafakari kwamba, kwa sababu nimeona watu wametetea kuendelea kuwepo na viti maalum, lakini viti maalum kusema ukweli haviwapi wanawake na wanaume uongozi ulio na hadhi sawa. Tumeona na tumeshuhudia wanawake wenye nafasi za viti maalum wakinyanyasika. Kwa maana hiyo viti maalum vyenyewe vimekuwa vikichangia kuvunja katiba na nani kifungu cha 13 kile kidogo cha kwanza mpaka cha tano, kwa sababu unyanyasaji hautakiwi wa aina yoyote. Lakini viti maalum kwa sababu hawapati hadhi sawa, wanaangaliwa kama watu wenye daraja la pili, madiwani madaraja la pili, wabunge wa daraja la pili. Ni lazima tupiganie hivyo viti viondoke, na tukiendelea kuvisema kwamba tunavihitaji sisi, maana yake tunatangaza kwamba sisi hatutaki kuondoka kwenda kufanya uwakilishi ulio sahihi na ambao ni wa uwajibikaji kwa wananchi. Tunasema uwajibikaji kwa wananchi kwa sababu gani? Ukikuta mbunge au diwani yuko bungeni, kwa mfano natoa mfano wa mbunge. Mbunge anakaa bungeni, analipwa mshahara kama kawaida. Sasa hivi ni milioni 16, ni hela nzuri, sio nini, ni milioni 16 kwa mwezi. Analipwa sitting allowance shilingi 220,000 labda na 20 ya vikao vyote anavyoweza kuhudhuria. Alafu mwisho wa siku miaka yake ya utumishi anaweza kulipwa milioni 300. Ndio sheria zinavyobadilika hivyo, sheria mpya, anatoka na kitita sawa. Lakini hajawajibika kwa wananchi, kwa sababu jamani, wa viongozi wanawake, nataka kusema tuwe tofauti na wanaume. Sisi tunataka kila fedha ya wananchi irudi kwa ajili ya wananchi. Tusitoe mwanya wowote ambao tutakuwa na uongozi ambao tunachukua fedha za wananchi pale ambapo sio pa lazima. Unapokuwa na viti maalum ambavyo watu wala hawajibiki majimboni, hawajibiki kwenye kata, unawalipa mshahara. Kwa mfano sasa hivi tuna viti maalum 113. Wale watu 113 kufanya hesabu ya haraka haraka kwa miaka 5, kodi ya wananchi zaidi ya bilioni 2 inakuwa imepotea. Huku mwaka jana serikali ilisema kwamba haina bilioni 35 kwa mwaka kulipia bima watoto wote wa taifa hili, lakini hizo bilioni 200 zinaweza zikalipia watoto wote wa taifa hili bima na zikabaki fedha nyingine. Sasa kama mwanamke, uongozi wa wanawake unatakiwa uwe wa tofauti na wanaume, unaangalia taifa kwanza. Napenda na slogan ya ACT, wanasema taifa kwanza, leo na kesho. Na kama sisi wanawake tunataka taifa kwanza leo na kesho, na sio mshahara wako, sababu kama mshahara wako unaweza kuuza maandazi ukawa tajiri mkubwa tu kama umesoma mpaka form 4. Ndivyo ninavyoamini mimi, sio kwenda kuchukua kodi ya wananchi alafu una pa kuwajibikia kwa wananchi. Lakini ndio sababu sisi kama watetezi wa wanawake kwenye mtandao wa wanawake, uongozi na katiba na uongozi na uchaguzi, tunapendekeza uwe na utaratibu ambao wanawake na wanaume watawakilishwa kwa hadhi sawa kwa kuchaguliwa majimboni. Na inawezekana, na inawezekana kabisa, kwa sababu kwa kufanya hivyo vyama vitawajibika kuwaandaa wanawake na wanaume ambao wanafaa kuwa wabunge wa majimbo, vitawajibika na vile vile vitawajibika kuandaa madiwani wanawake na wanaume wanaoenda kufanya competition na vyama vingine. Na hizi vikisu za sijui inawekwa mapingamizi hayatakuwepo, kwa sababu itakuwa mashindano ya kweli. Na tumependekeza kwa mfano, tulitoa mfano tukasema kwa mfano ukichukua wilaya kuwa ndio majimbo ya uchaguzi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuna wilaya 138, 10 ni za Zanzibar na 128 ni za bara. Ukisema ndio majimbo, na kila jimbo mwisho wa siku liwe na wabunge wawili, mbunge mwanamke na mbunge mwanamume. Kwa nini mbunge mwanamke na mbunge mwanamume? Angalia hata nembo yetu ya taifa inaonyesha mwanamke mkono wa kulia, mwanamume mkono wa kushoto. Maana yake ni watu wawili wanabeba taifa. Lakini wakiwepo kubeba taifa maana yake ni nini? Zama hizi ni lazima ukiangalia, sisi tuko hapa wanawake, ni mwanamke anaweza kwenda kuongea na mwanamke mwenzake akajua shida zake za ndani ambazo leo hatuzioni bungeni wala wapi. Anaweza kwenda kuongea na watoto wa kike na kufanya utafiti akajua matatizo yao, na anaweza kujua matatizo ya watoto. Vile vile kwa mbunge mwanamume kuwa sehemu ya uwakilishi ya mbunge jimboni, ni mwanamume ataweza kwenda kuongea na wababa wanaume wakampa siri za maisha yao, maisha yalivyobadilika, tubadilisheje, tufanyeje kupata ajira vijana. Tumesikia.
Tumesikia kwamba vijana wa leo hawaoi na wasichana hawaingii kwenye ndoa pia, lakini wasichana angependa vizuri sana kuingia kwenye ndoa. Nani hataki kupata watoto kwenye ndoa? Siamini kama kuna hata mmoja asingependa hivyo, si ndio? Lakini angalia maisha yalivyowapiga watoto wa kiume, wanamaliza vyuo vikuu, maelfu kwa maelfu wanabeti, si ndio jamani? Ataweza kuoa akamtunza mke? Hawezi. Lakini tungekuwa na wabunge kwenye majimbo wanaanza kuuliza wale vijana, wakazungumza nao, wakatafuta ajira, watu wakafikiri, tukawa na wabunge ambao wanafanya kazi kwa tofauti na sasa. Unajua, kwa miaka zaidi ya 40 utafanya ubunge wa mazoea, udiwani wa mazoea, na huwezi kuleta mabadiliko ya kukidhi matakwa ya muda kwa kufanya vitu vya mazoea. Ndio sababu tukisema kwa mfano, ukiwa na hilo hiyo tunaamua hizo wilaya hizo majimbo, utakuwa na watu wangapi? Utakuwa na wabunge 276. Ukiangalia bunge la sasa ni nene na aliwajibika wananchi watu 113 hawajibiki kwa wananchi, wanachukua mshahara na mafao wanaondoka, lakini hawajawajibika kwa wananchi. Sasa wale unakuwa na nusu wanawake na nusu wanaume. Na hata kama utaboresha huo utaratibu, usiseme wilaya ukaongeza wilaya kwa namna nyingine, kwamba tukitumia quota system, kwamba kwa mfano miji mingine ina watu wengi sana, si ndio? Unaweza kuongeza yale majimbo. Hata weka kwamba tutakuwa na majimbo nani, majimbo 150, weka, kwa sababu utaongeza quota system na kuangalia ule wingi wa watu katika miji fulani fulani, ukaongeza majimbo yakatoka kutoka 138 yakafika hata 150, fikisha hata 160, bado tutakuwa hatujafika ukubwa wa bunge la sasa. Sijui kama mnanielewa. Na kwa maana hiyo tutasevu fedha za nchi ambazo zinakwenda kwa watu, mradi awe mbunge. Unajua na mimi ni mbunge, unajua na mimi ni mbunge wa viti maalum. Viti maalum leo miaka 44 baada ya mfumo ule kwanza, viti maalum vya nani? Vya nini? Unawajibika kwa nani? Wanawake tufikiri kwa namna ile na tusaidie uongozi wa juu wajue, kwa sababu kama hatufikiri kwa namna ya kusaidia vizazi vyetu, hatuna sababu yoyote ya kwenda kwenye huo uongozi. Kwa hiyo ninachotaka kusema, tunaweza tukabuni taratibu hizo tumependekeza kama mtandao wa wanawake kwamba inawezekana wilaya zikawa majimbo, lakini inawezekana utaratibu mwingine ukawekwa kukawa na majimbo ambayo yapo yamewekwa kwa kota na kukawepo mwakilishi katika kila jimbo ni mwanamke na mwanamume. Maana yake nini? Kila chama kitahakikisha kinatengeneza watetea kutaka kushinda yale majimbo. Watu kweli wanaosimama ambao wanatumikia wananchi ndio anakuwa wabunge, ndio anakuwa madiwani wa kata. Na kwa hiyo tutapata mabadiliko makubwa majimboni. Kutakuwa na kutajengwa na viwanda, na kuangalia ni picha nayo ipiga kule, kutakuwa, kwa sababu kuna watu watakuwa wabunifu. Kuna vijana wengi jamani, mpaka kwenye mitaa kule, kwa mfano serikali za mitaa, kuna vijana ambao wa vyuo vikuu wanaweza kuwa wenye viti kama tutaanza kutransform namna ile. Badala ya kuwa wanapiga wanabeti, watakuwa wenye viti wa vijiji, wanawake na wanaume watakuwa wanafanya hiyo kazi. Watakuja kwenye kata. Sasa hivi kata kwa mfumo tulionao sasa hivi ni kwamba wale waliozoea hata kama ni darasa la 7 na ana mawazo mengine yote, ni kwa sababu tu labda niko chama tawala, unajua ni chama kikubwa, au niko chama gani hiki, ni chama sijui dume sijui gani, mnavyojiita nyinyi wanasiasa, mimi sitaka kusikia hizo language. Lakini ninachotaka kusema, kama tunataka kutransform nchi yetu, tuondoe nchi yetu hapa kwenye matatizo yaliyopo makubwa, ni lazima sisi wanawake tuanze kuelewa na kufikiri tofauti sasa, na tuache vile kufikiria kwamba mimi nitaenda vitu fulani kwa sababu nitakuwa mbunge, nitapata mshahara, nitaondoka. Hapana, kama unataka hivyo, wala usisubutu kuingia kule, kwa sababu unaondoka tu na shida na laana nyingine, kwa sababu mwanamke anatakiwa awe mtu wa kubadilisha nchi yake, alete mabadiliko.
Asante,
Kwa hiyo tunaweza tukaingia kwenye mfumo ambao utatoa mwanamume na mwanamke katika eneo hilo analogombea, na wakafanya mabadiliko makubwa, wakasaidia nchi yetu ikaendelea, na bila hatuhitaji viti maalum kwa sababu vinadhalilisha wanawake, na hatuhitaji kuwadhalilisha kwa sababu wanawake nao waona hapa ni shupavu kweli kweli, kila aliyopokea ni shupavu.
asante, asante.
Asante sana.